Kwa sababu nilijua kama tunaenda kwenye mashindano, niliangalia sana kwenye tunaenda tunahitaji kiasi gani cha mazoezi. Kwa hiyo niliwapush sana kidogo, wawie radhi kidogo, kwa sababu walikuwa na kamchoko kutokana na kile nilifanya mazoezini. Walihitaji kucheza na huyo mchoko ili tuendelee kuimarika kwa game. Nimeona kama swala la nguvu au kuweza kupush mechi dakika 90, tuna hiyo, tuna hicho. Hiyo ni kitu kwanza nashukuru kwanza niliona, na hata kiuchezaji niliona kuwa tuna uwezo wa kufika, tuna uwezo wa kufunga, tuna uwezo wa kudefend. Japo tulipata tatizo kidogo la mwanzoni, wameingia mechi wakiwa wamechelewa kidogo, walikuwa na kahofu fulani. Kwa hiyo na hiyo ni moja tatizo ya timu ambayo ni mpya na vijana ni wengi kwenye ni wapya kwenye national team, lakini lazima tuwaamini kwa sababu Tanzania tuko kwenye kipindi ambacho tuko na generation moja inaondoka na mfano nyingine lazima ingie. Tusivyokubaliana na hilo hatuwezi kufika, lazima tukubali iwe hivi. Kwa hiyo lazima tuwaamini, tuwape hiyo motisha, tuwape hiyo confidence ili wachukue mikoba ya hao wengine wako wanaacha. Kama jinsi mliona leo kuna mwenye aliacha, Morris alistaafu, akaingia Carlos the first game kaanza na Oga Ame the same. Kikosi ni almost ni mara ya kwanza kucheza kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo nawapongeza sana na nashukuru sana, ila siwezi kuacha kupongeza pia na wapinzani wetu ikiwa ni DRC. Ni timu ambayo tunaheshimu, wachezaji wao wote wako kwenye zile timu nne ambao zinashiriki mashindano ya kimataifa na wameshachukua muda mwingi kuwa na national team, na wakocha wao wanne ambayo wako kwenye staff ni hao hao wako na hizo timu nne zinashiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nasikia kama wao kuunganisha na kufanya sio ni jambo rahisi kwao. Kwa hiyo kuona tunaweza kuwasukuma kwa hiki kiasi inanipa picha, inanipa imani kuwa tunaenda kuwa na timu nzuri tukiwaamini.